Mimi kama kiongozi wa serikali nimezipa baraka tuzo hizi.
One time, come on.
Kwa uzito wa tuzo hii kwanza naombeni nivue wigi. Naona kama haitawezekana.
Wanangu wa Musoma ni aje?
Anaheshimiwa.
Wow.
Tumetoka kila kona ya Mara, wilaya zote na halmashauri, wafanya biashara na mashirika, taasisi binafsi, serikali
wamekuja kushuhudia tuzo zikitolewa kwa heshima kwa waliojitoa kwa jamii, kwa uchumi, afya na elimu pia.
Hii si hafla ya kawaida, ni historia ya kweli. Tunaunganishwa na fursa na mashindano ya afya.
Kundi la wanaume na wanawake, shujaa wa Mara, tunakutambua kwa kazi zako na moyo wa dhati. Kwa kura zetu tumeamua, leo navaa medali ya heshima. Usiku ni wa maendeleo, usiku wa HOLYSMILE.
Kutoka Mwanza mpaka Kahama, kanda ya ziwa imeungana. Simiyu, Geita na Shinyanga, sasa ni zamu ya Mara kung'ara. Manodi Boy Chum, kiongozi thabiti, taasisi ya HOLYSMILE wamekuza vipaji na kutia moyo.
Fanya ili umefanya lile,
Umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Mdau shupavu namba 1 ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tuzo ya kwanza naomba. Ya kwanza ni tuzo ya Best MC, MC bora wa mwaka mkoa huu wa Mara. Tuzo hii naomba ikabidhiwe na Dasi wilaya ya Rorya.
This certificate is proudly presented to MC Golden, Best Male MC.
MC Golden, kwa tafadhali kwake.
Mara tunaamka oh yeah. Ujasiriamali umeinuka, watu wamejituma bila kukata tamaa. Huduma bora kwa wateja ndio sababu leo tunawapongeza. Kwa jasho lenu halijapotea.
Tuzo na cheti chake.
Nyie ni mashujaa.
Tuzo ya mdau shupavu.
Tumeamua.
Hongera sana, karibu. Dakika moja, shukrani.
Wadau shupavu, habari za jioni. Kwa majina yangu ya kuzaliwa naitwa Golden Marcus Charles, lakini jina la kazi ni MC Golden, natokea mkoa wa Mara, Manispaa ya Musoma. Awali yote nitoe fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya njema. Na pili ni washukuru wazazi wangu wote kwa kufanya haya na kusababisha jioni hii ya leo kuwepo hapa MK. Lakini pia ni washukuru wadau wote kwa kunipigia kura nyingi. Naomba hapo mlipo mjipigia makofi mengi sana. Najua wengine mlitumia linki lakini mlinipigia kura. Asanteni sana. Mungu awabariki, tuko pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Haya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mshindi pia kwenye upande wa MC bora wa kike wa mwaka huu. Naomba tuzo hii ikabidhiwe na Dasi wa wilaya hii ya Musoma. Karibu sana tafadhali ndugu Dasi.
Musoma oye! Mdau Awards Mara 24-25 Certificate of Achievement. This certificate is proudly presented to Best Female MC, MC Regina Mbushi.
Jituma bila kukata tamaa.
Naam.
Huduma bora.
Makofi tafadhali. Na tuzo yake hii hapa, namkabidhi cheti na tuzo. Cheti na tuzo. Tumpige makofi tafadhali.
Kila sekta imeleta mabadiliko na nafasi yake. Asante Mara kwa kura zako. Sasa tusherehekee.
Haya. Hiyo hiyo DJ, hiyo hiyo mpaka mwisho, au sio? Haya, karibu dakika moja.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa wadau shupavu wote, kwa uzito wa tuzo hii kwanza naombeni nivue wigi. Naona kama haitawezekana. Nyie, Mungu huyu ni wa ajabu sana. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana. Mimi kwa majina yangu halali ninaitwa Regina Charles Mbushi, mtoto wa muuza dagaa. Leo mtoto wa muuza dagaa nimesimama mahali hapa, nimeshika tuzo ya mdau shupavu.
Katika kipengele cha MC bora wa kike mkoa huu wa Mara. Mimi ni nani nisimwambie Mungu asante? Namshukuru Mungu sana. Nawashukuru sana wapiga kura wote. Nawashukuru sana ndugu jamaa na marafiki. Marafiki zangu wote mliotoka mbali, all the way from Mwanza, Arusha, Tarime, Musoma. Heshima hii na tuzo hii, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Hall, moja kwa moja itapelekwa kanisani ambako kanisa langu lilichukua muda wa kufunga siku 7 kwa ajili ya tuzo hii. Na wazazi wangu wapendwa, baba yangu mzazi Mzee Charles Mbushi, dedication kwake, na mama yangu mzazi Muuza Dagaa. Lakini pia nakushukuru sana mkurugenzi Soyawani, wewe kaka yangu kweli ni mtu wa jamii na Mungu aendelee kukutumia. Umenipa moyo sana na umetusaidia sana kufika mahali hapa. Awali ya yote, wote ninawapenda na mmependeza sana. Asanteni sana.
Tumpigie makofi. Njoo mkabidhi hapa mbele kabisa. Ni kwa ajili yenu, mkabidhi hapo, mkabidhi zawadi yake bwana. Tuzo tunazo hatuna? Tupo live. Haya, sasa studio, watoe twende.
Oh yeah. Ooh yeah, ooh yeah. Huu usiku wa pekee, tamasha la mdau shupavu, Salon Dakere Restaurant kila
Haya, asante studio. Mheshimiwa mgeni rasmi si mwingine Serengeti Home Decoration, tafadhali.
Ooh, ooh, yeah.
Wanaitwa Serengeti Home Deco.
Ooh, pekee tamasha la mdau shupavu, Salon Dakere Restaurant kila sekta inayoleta mabadiliko na nafasi yake.
Nikabidhia tuzo hii ya mdau shupavu upande wa mapambo mkoa huu wa Mara.
Asante Mara kwa kura zako, sasa tusherehekee.
Wapi Serengeti Home Deco? Kabidhi cheti lakini pia tuzo yake mkabidhi.
Restaurant, maduka pia wameleta ladha ya kipekee, ni muda wao kutambuliwa
Naomba kabidhiwe sasa vizuri. Tuzo pamoja na cheti. Tumpigie makofi tafadhali.
na washindi wanajulikana. Mdau shupavu usiku ni wako, Mara tumeamka kwa moyo mmoja, tuzo zako ni washindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi.
Haya, mpatie maua yake chapo. Njoo piga picha, njoo piga picha. Njoo. Njoo nipige picha. Njoo familia. Pigeni picha bwana.
Oh yeah, ooh yeah,
Tuzo tunazo hatuna? Tuwapigie makofi Serengeti Home Deco tafadhali.
oh yeah. Ujasiriamali umeinuka, watu wamejituma bila kukata tamaa, huduma bora kwa wateja ndio nawapongeza.
Nakata Serengeti. Haya studio, watu tafadhali. Hey!
Adada, jasho lenu halijapotea, jamii naona nyie ni mashujaa.
Watu wamejipanga.
Kwa kura zetu tumeamua, sasa ni wakati wa kusherehekea. Shangwe za Mara, tuzo za kweli, mdau shupavu.
Tuzo za Mara, chango za kweli, mdau shupavu.
Hili ni tamasha la historia, mdau shupavu, usiku ni wako, Mara tumeamka.
Haya. Haya, asante studio. Haya, madam, dakika moja shukrani, sogea hapa.
Bwana ni mwema. Kwa majina yangu naitwa Scholastica Weston Mponda, ni mkazi wa wilaya ya Serengeti na ndiye mkurugenzi wa Serengeti Home Decoration. Nashukuru Mungu kwa kufika Musoma leo kwa ajili ya tuzo hizi za mdau shupavu. Nawashukuru wote walionipigia kura, lakini hata ambao hawajashinda, nyie wote ni washindi. Nimeongozana na vijana wangu hao, nawapenda sana, maana ndio vijana walionifanyia kazi, waliovaa suti. Kwa mara ya kwanza bosi leo amevaa suti kwa ajili ya tuzo hii. Mungu awabariki. Lakini nimekuja na kaka yangu anaitwa Malwa na dada zangu Dalita, da Farida, nawapenda sana. Karibuni Serengeti, hifadhi ya taifa. Asanteni.
Haya, tuwapigie makofi tafadhali.
Salon Dakere Restaurant kila sekta inayoleta mabadiliko na nafasi.
Sisi ni HOLYSMILE, tuko live. Fuata mheshimiwa mgeni rasmi, kipengele kinachofuata ni mpishi bora wa keki wa mwaka. Huyu anaitwa Eli Shopping Point kutoka Bunda. Tupigie makofi tafadhali Eli Shopping.
Wananchi tumepiga kura leo, washindi ndio sababu leo tunawapongeza. Adada, jasho lenu halijapotea, jamii naona nyie ni mashujaa. Kwa kura zetu tumeamua, sasa ni wakati wa kusherehekea.
Tupigie makofi.
Shangwe za Mara, tuzo za kweli, mdau shupavu.
Anaitwa Eli Pendo kutoka pale Bunda.
Hili ni tamasha la historia, mdau shupavu, usiku ni wako, Mara tumeamka kwa moyo mmoja, tuzo zako ni washindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi.
Mshindi na mpishi bora wa keki. Tumpigie makofi mengine tafadhali. Haya, asante sana. Karibu sasa atoe shukrani kwa dakika moja.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa tuzo hii. Pia ningependa kumshukuru mume wangu kipenzi, kwani yeye ndio chachu ya hiki kitu nilichokipata hapa. Pia napenda kuwashukuru watu wote walionipigia kura, wanabunda wote. Crew niliyokuja nayo hii hapa kutoka Bunda, nawapenda sana. Pia tuzo hii inapokelewa Bunda pale Don Julio. Karibuni wote pia siku ya Jumamosi.
Tuzo ipo inapokelewa kwa shangwe na Mzee Yusuf. Karibuni sana.
Tuwapigie makofi tafadhali. Haya, subiri subiri kwanza, subiri. Shemeji yuko hapa. Muite au atambulishiki nini? Muite tumuone.
Karibu.
Haya, shemeji tunaye hatuna? Shemeji tunaye hatuna? Sogea hapa mpige picha nzuri. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Haya, na nyinyi kampani yake njoni mpige picha, njoni mpige picha hapa maliza. Njoni mpige picha bana. Le. Ndugu zangu, unapochagua mtu wa kuoa, Mr and Mrs ndio iko hapo sasa. Iko live. Asanteni sana, Mungu abariki sana. Asanteni sana. Tuzo inayofuata ni kipengele cha Best Fashion of the Year. Mshindi ni jioni ya leo, usiku wa leo, Boke Fashion.
Tunamtambua ameleta ladha ya kipekee.
Duka pia.
Ni muda wao kutambuliwa, wapigwe makofi washangiliwe.
Mkurugenzi wa Soya One, njoo mbele ukabidhi tuzo hii. Soya One, mkurugenzi.
Tumeamua kwa kura zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi.
Njoo kabidhi.
Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah. Ujasiriamali umeinuka, watu wamejituma bila kukata tamaa.
Tuwapigie makofi tafadhali. Boke Fashion.
Huduma bora kwa wateja, ndiyo sababu leo tunawapongeza.
Haya, karibu dakika moja.
Adada, jasho lenu halijapotea, jamii naona nyie ni mashujaa.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa majina halali naitwa Boke Magori Nyakolema, lakini kwa jina la kibiashara naitwa Boke Fashion. Karibuni katika ofisi yangu ya kutengeneza nguo. Wote mlioko hapa nawakaribisha sana. Asanteni kwa kunipigia kura. Hii tuzo nitaifanyia mambo makubwa sana. Kwa baadaye mtakuja kuona matokeo yake makubwa katika mkoa wetu wa Mara.
Tumpigie makofi tafadhali.
Karibuni sana.
Haya, tumuongezee makofi Boke. Nikombe sasa tuzo hii umkabidhi mshindi wetu wa leo kipengele cha ujasiriamali, si mwingine anaitwa Jam Fashion.
Tumeshiriki online, tumepiga kura leo wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi. Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, oh yeah, ooh yeah.
Jam Fashion. Karibu sana Jam Fashion. Na leo pia kashinda tuzo ya mkoa.
Tamaa, huduma bora kwa wateja, ndiyo sababu leo tunawapongeza.
Karibu sana.
Adada, jasho lenu halijapotea, jamii naona nyie ni mashujaa. Kwa kura zetu sasa ni wakati wa kusherehekea.
Tuwapigie makofi tafadhali.
Shangwe za Mara, tuzo za kweli, mdau shupavu.
Tuzo Mara, tuzo za kweli na ushupavu.
Hili ni tamasha la historia,
Haya, asante.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Jacqueline Akinyi Ongo almaarufu Jam Fashion Park. Ninamshukuru Mungu siku hii ya leo, na hii ni tuzo yangu ya pili. Ya kwanza nilipata mwaka jana, mwanamke kinara, na nilikuwa mjasiriamali bora chipukizi kanda ya Ziwa. Kwa hiyo hii imekuwa tena baraka kwangu, na ninazidi kuwashauri msichukulie poa hizi tuzo. Mimi tuzo yangu ya kwanza imeniletea mabadiliko makubwa sana kwenye biashara yangu. Nimejulikana, nimefahamika na watu wengi, na pia nawakaribisha sana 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 Jam Fashion Park. Tuna vitu vizuri kutoka nchi za nje kama China, Thailand na Turkey. Ni vitu ambavyo nafuata mwenyewe na vina quality ya hali ya juu. Waheshimiwa sana na waalikeni, kuna suti zenu nzuri za kiwango. Nina kaunda suit, nina viatu, kwa kweli nina vitu vizuri. Kama mimi siwezi kujikubali, hakuna mtu anaweza kunikubali. Asanteni sana, na tuzo hii inaenda kwa wateja wangu wote Jam Fashion Park, nawapenda.
Tumpigie makofi Jam Fashion. Muongeze makofi tafadhali. Tuzo yake ya pili.
mpaka akili za halisi.
Haya, asante sana studio. Haya, tuzo inayofuata Mheshimiwa mgeni rasmi ni tuzo ya Best Makeup Artist. Kabla sijaitaja tuzo hii, nimuombe sasa afisa utamaduni. Afisa utamaduni njoo nikabidhie tuzo hii. Mshindi wetu usiku wa leo si mwingine Keti Beauty Salon.
Usiku ni wako, Bila kukata tamaa, huduma bora kwa wateja, ndiyo sababu leo tunawapongeza.
Anaitwa Kate Beauty Saloon.
Adada, jasho lenu halijapotea, jamii naona nyie ni mashujaa.
Brother. Tupigie makofi Kate wewe.
Kwa kura zetu tumeamua, sasa ni wakati wa kusherehekea.
Njoo, njoo sogeni, njoni, njoni huku, njoni mpige picha vizuri. Tuzo za Mara, tuzo za kweli, mdau shupavu,
Shangwe za Mara, kweli, mdau shupavu. Hili ni tamasha la historia, mdau shupavu, usiku ni wako.
mdau shupavu, usiku ni wako kwa moyo mmoja
Mara tumeamka kwa moyo mmoja, tuzo zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi.
Oh yeah, ooh yeah, ooh.
Haya, asante studio. Tangazo, wote wameolewa. Haya, asante sana, karibu kwa shukrani.
Asante Mara.
Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutufikisha siku hii ya leo. Haikuwa rahisi. Mimi kwa majina yangu naitwa Catherine Innocent Sereka, almaarufu Kate Beauty Salon. Napatikana Musoma mjini, mtaa wa Kariakoo. Karibuni sana. Pia nipende kuwashukuru wapiga kura wangu wote, wateja wangu wote, rafiki zangu wote, na bila kusahau timu nzima ya Kate Beauty Salon, make bila wao mimi si kitu. Wateja wangu nawapenda sana, karibuni sana. Pia nipende kuwashukuru viongozi wa HOLYSMILE kwa kuweza kutuletea tamasha hili katika mkoa wetu wa Mara. Kiukweli mimi hii sio tuzo yangu ya kwanza. Hii ni tuzo yangu ya 4. Namshukuru Mwenyezi Mungu ananionyesha kwamba kuna kitu ndani yangu, na mimi bila nyie siwezi kitu. Kwa kweli, kwa mara ya kwanza nilipopata tuzo, kwa siku ya kwanza baada ya hiyo tuzo, biashara yangu ilikwenda kubadilika. Keti yule na Keti huyu ni watu wawili tofauti. Kiukweli mimi bila nyie si kitu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Haya, asante. Yuko pia rafiki yako best makeup artist Simiyu, njoo mpige picha kutoka Simiyu.
Maisha yetu kwa kazi zao za thamani, ya restaurant, maduka pia wameleta ladha ya kipekee.
Pigeni picha pamoja bana kutoka Simiyu. Tuzo inayofuata ni mpiga picha bora wa mwaka,
Mdau shupavu, usiku ni wako, Mara tumeamka kwa moyo mmoja, tuzo zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi.
Bwana Lench Link Company, njoo mkurugenzi hapa, njoo kabidhia tuzo ya mdau shupavu mpiga picha bora jioni ya leo, si mwingine Daxi Mapicha.
Huduma bora kwa wateja, dada, jasho lenu halijapotea, jamii naona nyie ni mashujaa. Kwa kura zetu tumeamua, sasa ni wakati wa kusherehekea.
Unamkabidhi tuzo mshindi, anakuja hapa,
Shangwe za Mara, tuzo za kweli, mdau shupavu.
unamkabidhi Daxi Mapicha.
Hili ni tamasha la historia, mdau shupavu, usiku ni wako.
Tumpigie makofi Daxi Mapicha.
Mara tumeamka kwa moyo mmoja, tuzo zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi.
Njoni msindikize, njoni msindikize huku, njoo tupate picha.
Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, mpaka asubuhi.
Oh yeah. Wapi Daxi wewe?
Huu ni siku wa pekee, tamasha la mdau shupavu, Saloon, Bakery, Restaurant, kila sekta inaleta mabadiliko na nafasi yake.
Piga picha nao hapo.
Asante Mara kwa kura zako.
Wadau shupavu oye.
Sasa tusherehekee.
Huu ni usiku wa pekee, tamasha la mdau shupavu, saloon, bakery, restaurant, kila sekta inayoleta mabadiliko ina nafasi yake.
Haya, tumpigie makofi tafadhali Daxi. Haya.
Asante Mara kwa kura zako, sasa tusherehekee.
Haya, asante sana Daxi.
Ooh,
Asanteni sasa, wengine tushuke. Haya, njoo shukrani. Daxi.
ooh, ooh, yeah.
Tumsifu Yesu Kristo. Nipende kuwashukuru wadau shupavu kwa tuzo hii, na pia nipende kuwashukuru walionipigia kura wote. Mungu awabariki sana, na imani pia nitaongeza juhudi za ubunifu zaidi ili na tuzo zinazofuata nichukue pia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tumpigie makofi Daxi Mapicha. Haya, kipengele kinachofuata ni mpiga picha bora wa video, picha mjongeo. Jioni leo mshindi wetu ni King D.
Ooh, ooh, yeah.
Haya, Dasa Loria, karibu nikabidhie tuzo hii.
Ooh, yeah. Ooh, yeah. Ooh, yeah. Huu ni usiku wa pekee kwa kura zako, sasa tusherehekee.
Anaitwa King D.
Ooh, yeah. Ooh, yeah. Ooh, ooh, yeah. Ooh, yeah.
Tumpigie makofi King D tafadhali.
Ooh, ooh, yeah. Ooh, yeah. Ooh,
Kwa shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina anaitwa Deogratias Phineas almaarufu kama King D. Nipende kuchukua nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa sababu ndio mweza wa kila jambo. Pili, nipende kuwashukuru wale wote walioko nyuma yangu kunisapoti katika kazi zangu za videograph, na wale wote walio nisapoti kunipigia kura, asanteni sana. Sina mengi ya kusema, kikubwa ni shukrani na niombe sapoti yenu niweze kuendelea zaidi na zaidi kuwatendea haki wateja wangu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, tupige makofi. Haya. Haya, asante sana. Haya, asante studio. Kipengele kinachofuata ni mtu mwenye ushawishi wa mitandao ya kijamii, si mwingine huyu ni Bunda Celebrities. Bunda Celebrity, tafadhali kama upo tafadhali njoo pokea tuzo hii kama mtu bora mwenye ushawishi mitandao ya kijamii. Huyu, haya, tuzo inayofuata hao ni Bunda Celebrities, watapata tuzo yao kupitia HOLYSMILE. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo inayofuata ni tuzo ya Barbershop bora ya mwaka huu 2024 25 24 25. Jioni leo si mwingine The Planet Barbershop. The Planet Barbershop. Yes. Tuzo hii ndio imekabidhiwa na afisa tamaduni Edwin.
Yeah, ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah. Kwenye usiku wa pekee, tamasha la mdau shupavu, Saloon Dakeri Restaurant, kila sekta inayoleta mabadiliko na nafasi yake.
The Famous Barber Show. We.
Asante Mara kwa kura zako, sasa tusherehe.
Haya, asante studio. Mmepiga picha vizuri? Mkabidhi upya. Mkabidhi vizuri. Shika hivi. Weka hivi kicheti vizuri hivi. Bagosha. Weka hivi vizuri. Haya. Unaangalia mbele vizuri. Tuwapigie makofi tafadhali. Mambo si hayo. Hao wote hawajaoa wala kuolewa. Tuwapigie makofi tafadhali. Karibu sana mkurugenzi.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndio muweza wa kila kitu kutufikisha hapa. Ndugu mgeni rasmi iliyopo mbele ni mwakilishi kutoka Planet Barbershop, niko na wenzangu hapa pia na wenyewe ni washindi wa category tofauti tofauti. Sisi wote vijana wa mjini tunasapotiana. Na ningependa kutoa shukrani zangu kwa wapiga kura pamoja na HOLYSMILE ambao ni waandaaji wa tuzo hizi kutuwakilisha na kutufikisha mbele hapa. Tuzo yetu hii ni ya kwanza kama sisi The Planet Barbershop. Tuzo hii inaenda kuichukua kama chachu ya maendeleo na kuboresha kazi zetu. Sisi sio waongeaji sana bali ni watendaji. Nipende kuwashukuru wote kwa karibuni sana.
Tuwapigie makofi.
Energy kwenye
Haya. Asante sana. Tuzo inayofuata, kabla sijakabidhi niombe sasa mwenyekiti wa TAWOMA. Mamangu nakuomba mbele hapo nikabidhie tuzo hii ya kijana wetu huyu bendwa kabisa. Mwenyekiti wa TAWOMA, nakuomba mbele mamangu hapa. Mwenyekiti wa TAWOMA. Yes, usipige muziki kwanza, afike mbele mama yetu amependeza sana. Unajua ukimpigia muziki utamchanganya. Mwenyekiti wa TAWOMA, tumpigie makofi mama, amependeza kweli. Mshindi wetu jioni leo si mwingine, kipengele cha mavazi yale ya kisasa, si mwingine Master Kodi.
Ooh, ooh, yeah. Ooh, yeah.
Utamkabidhi mshindi wetu wanaitwa Master Kodi.
Ooh, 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 yeah. Ooh, yeah, ooh, yeah. Kwenye usiku wa pekee, tamasha la mdau shupavu, Saloon Dakeri Restaurant, kila sekta inayoleta mabadiliko na nafasi yake. Asante Mara kwa kura zako, sasa tusherehekee.
Tupigie makofi Master Makodi.
Ooh, ooh, yeah. Ooh, yeah. Ooh, wapigwe makofi washangiliwe, tumeamua kwa kura zetu, wakazi wa Mara tumeshiriki.
Haya, tuwapigie makofi. Haya, asanteni sana mama, barikiwa sana. Haya, shukrani.
Asante. Ladies and gentlemen, hi. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha shughuli hii. Pili, napenda kushukuru au uwepo wa mgeni rasmi Mheshimiwa Juma Chikoka almaarufu kama Chopa Mchopanga, mkuu wetu wa wilaya Musoma mjini.
Nipo mbele yenu hapa kwa majina naitwa Master Balo Sunga Milimgali almaarufu kama Master on Code au Nenga. Najihusisha na mavazi kwa mwanamke, kwa mwanaume, na hapa ni mshindi wa tuzo ya Best Modern Clothing and Fashion Influencer Style. Napatikana Musoma mjini, Nyasho mlango moja na Mkendo mwisho Maisha Plus. Duka linaitwa Master on Code. Napenda kushukuru wateja wangu, wapiga kura wangu, kwa yoyote aliyoshiriki kunipigia kura na kuweza kunifanya niwe mshindi. Hii ni tuzo yangu ya kwanza, japokuwa kwenye masuala ya mavazi ni mwaka wangu wa pili, ila nashukuru Mwenyezi Mungu kiukweli mchango ni mkubwa. Kwa asanteni sana kwa tuzo hii, imenifundisha kitu cha kuweza kujifunza zaidi na kuendelea kupambana zaidi na zaidi. Asanteni.
Haya, tumpigie makofi Makodi huyo. La ya tuzo ni kufurahi bwana leo ndugu zangu.
Halisi wamepamba maisha yetu kwa kazi zao za thamani, iya restaurant, maduka pia ameleta ladha ya
Tupo kwa ajili ya tuzo hapa. Haya, naomba nimuite mtu afuataye. Nikuombe katibu tawala wa wilaya hii ya Musoma, nikuombe hapa mbele tafadhali. Unikabidhie tuzo ya mtu anayefuata. Studio Mete, katibu tawala wetu kwanza mbele hapa.
Walai tumepiga kura moja, tuzo zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi.
Kwa moyo mmoja. Haya, asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi jioni leo. Naomba nimtaje mshindi wa Best Cosmetics Influencer, si mwingine Faith Beauty Cosmetics.
Kazi zao za thamani, iya restaurant, maduka pia ameleta ladha ya kipekee.
Wapi Faith Beauty Cosmetics tafadhali sogea mbele.
Ni muda wa kutambuliwa kwa kigwe makofi, usiku ni wako.
Shupavu usiku ni wako.
Mara tumeamka kwa moyo moja, tuzo zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba.
Kwa moyo mmoja ni mshindi wako. Oh yeah.
Ooh yeah, oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, mpaka asubuhi.
Oh yeah. We Faith. Oh yeah. Tumpigie makofi tafadhali. Amependeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu pia ni afande, ni inspector kabisa. Ataongea mwenyewe. Lakini pia aliingia kwenye mambo ya vipodozi, aliamua kuona mbele pia ya fursa. Tumpigie makofi mengine tafadhali. Kule mwisho tumalizie uambie kwamba uko single au la. Asante studio. Karibu sana.
Asante ndugu MC. Kwa majina ya biashara naitwa Face Cosmetics, napatikana hapo stendi ya zamani napotokea magari. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha hapa siku ya leo. Pili, napenda kuwashukuru waandaaji wa tuzo za mdau shupavu kwa kutuunganisha sisi wafanya biashara, kwani kupitia tuzo hii imetusaidia sisi kutangaza mpaka nje ya mkoa wa Mara. Tatu, napenda kuwashukuru wateja wangu wote wa Face Cosmetics, ndugu jamaa na marafiki wote kwa umoja wao walioshiriki kunipigia kura mpaka kuibuka mshindi. Kipekee napenda kutoa pongezi za dhati kwa timu yangu ya ushindi ambayo imepambana usiku na mchana kuhakikisha tunachukua tuzo hii, na hao si wengine ni makamanda hapa baadhi wachache. Jamani, Mungu awabariki sana. Asanteni na nawapenda sana.
Cheo chako pia nje na hii uambie pia we ni nani.
Asante ndugu MC. Nje ya ujasiriamali mimi ni mkaguzi wa polisi, lakini pia nimeolewa.
Tumpigie makofi tafadhali.
Za mitaani wakabakiri za halisi wamepamba maisha yetu kwa kazi zao za thamani, iya restaurant, maduka pia ameleta ladha ya kipekee.
Anaitwa Face Cosmetics. Pole, urembo ndo kazi bana. Maduka pia. Asante studio. Subiri kwanza muziki.
Ni muda wa
Unajua mavazi haya bana. Ubunifu. Tumpigie makofi tafadhali Face Cosmetics. Ameolewa. Haya. Jioni leo mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tutambue pia kikundi bora cha burudani. Jioni leo washindi hawa wanaitwa Ze Mavos. Ze Mavos. Bali na kazi zao ni njema.
leo washindi wanajulikana, mdau shupavu usiku ni wako.
Tuwapigie makofi Ze Mavos tafadhali.
Mara tumeamka kwa moyo moja, tuzo zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi.
Kwa moyo moja.
Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, oh yeah,
Uye, uye. Njoo kwa hivi, njoo.
Mwingine hapo.
Ooh yeah, ooh yeah. Mpaka asubuhi.
Tuwapigie makofi sababu tafadhali.
Mkoa wa Mara tumekusanyika, tuzo tuna wakabakiri za halisi wamepamba
Haya, asante sana. Kwa niaba ya mwakilishi aseme neno la shukrani kwa ufupi.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Yes, sisi The Marvels mosi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kushinda tuzo hii, lakini pili tunawashukuru waandaaji HOLYSMILE kwa kuja mkoa wetu wa Mara na kuona namna ya kutuongezea thamani sisi na wenzetu ambao pia wapo katika tasnia tofauti tofauti. Lakini pia tunawashukuru mashabiki zetu na wadau wetu wote, Marvels Family popote walipo tunawashukuru. Lakini kipekee kabisa tunamshukuru afisa utamaduni wa manispaa ya Musoma. Ni mtu ambaye pia ana tofali lake katika hatua hizi tulizopiga. Kaka, Mungu akubariki sana. Tunawashukuru wote ambao wametupigia kura. Tunaowafahamu.
Leo washindi wanajulikana, mdau shupavu, usiku ni wako.
Haya.
Mara tumeamka kwa moyo moja, tuzo zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi.
Wadau shupavu wa kontena wote tusogee.
Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah.
Oh yeah, oh yeah. Pokea tuzo hiyo kutoka kwa mkurugenzi wa Tarime Hardware.
Ujasiriamali umeinuka, watu wamejituma bila kukata tamaa. Huduma bora kwa wateja, ndiyo sababu leo tunawapongeza.
Tuwapigie makofi tafadhali. Karibu kwa shukrani.
Adada, jasho lenu halijapotea, jamii na
One time, come on. Wanangu wa Musoma ni aje? Wa. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuweka hapa tuko hai mpaka leo. Mimi ni mwakilishi wa Container, ni kama manager entertainment au niko sawa? Asante. Wakupe chochote. Wa. Tunashukuru waandaaji wa tuzo hizi. Ni tuzo gani ulisema? Mdau Shupavu. Tunashukuru waandaaji wa hizi tuzo. Karibuni Container, karibuni Musoma. Tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na show ya Dogo Pattern. Au Nenga unasemaje? Wow. Come on.
Wow, come on, piga makofi tafadhali. Hivi tuzo gani kweli hizi? Ni tuzo gani hizi kweli? Haya, asante. Yaani yeye mwenyewe ameshinda najua ni tuzo gani.
yetu kwa kazi zao za thamani. Pia restaurant maduka pia
Wow, come on. Asante studio. Wow, come on. Haya, tuzo ya kipengele cha mwanamuziki bora mwenye ushawishi anaitwa Kevian Music. Naomba kipengele hiki akabidhi afisa utamaduni, afisa wa utamaduni sio mkuu wa idara. Karibu sana ukabidhi tuzo hii.
toka saluni za mitaani mpaka bakeri za halisi
Kipengele cha msanii bora mwenye ushawishi Kevian Music. Kama upo tafadhali karibu.
kwa kazi zao za thamani
Tuzo inayofuata ni mwanamke shupavu mwenye ushawishi kwenye upande wa uimbaji. Jioni leo si mwingine Catherine Ulio.
moja, tuzo zako leo washindi wanajulikana, mdau shupavu, usiku ni wako.
Tumpigie mdau shupavu, siku ni wako.
Mara tumeamka kwa moyo moja, tuzo zako
Wow, wow.
Asante sana. Kipekee napenda kuwashukuru waandaaji wa tuzo hizi wa Mdau Shupavu na washukuru wote waliotupigia kura. Mungu awabariki sana. Kwa majina yangu naitwa Catherine Urio, ni mwimbaji wa gospel, lakini pia ni business promoter, lakini pia inatosha. Mungu awabariki sana. Nawakaribisha sana kufuatilia
Waambie lakini pia nini waambie.
Sawa. Nawakaribisha sana kufuatilia YouTube account yangu, natumia Catherine Urio. Mungu awabariki.
Lakini pia ni mtumishi yuko pale Mwalimu Nyerere Hospital. Tumpigie pia makofi tafadhali.
Ndio.
Kwa watu wanaojasema lakini pia wanafanya pia uinjili. Tuwapigie makofi. Na amesema yupo masuala lakini sio kivile. Haya. Asante mheshimiwa mgeni rasmi. Kipengele kinachofuata ni Best Female Community Public Influencer. Mshindi wetu huyu naomba dasi wa wilaya hii uje mkabidhi kabisa. Dasi njoo hapa umkabidhi mdau huyu shupavu, mtu mwenye ushawishi wa huduma za kijamii. Jioni leo si mwingine Anastasia Kilati.
toka saluni za mitaani mpaka bakeri za halisi tumeshiriki online, tumepiga kura,
Tumpigie makofi tafadhali Anastasia wewe. Tumsindikize bwana.
Anaitwa Anastasia.
Washindi wanajulikana, mdau shupavu, usiku ni wako.
Siku ni wako kwa moyo moja.
Mara tumeamka kwa moyo moja, tuzo zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi.
Asubuhi.
Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah.
Oh yeah, oh yeah. Anaitwa Anastasia Kilati.
Ujasiriamali umeinuka, watu wamejituma bila kukata tamaa.
Mwa, Hey.
Huduma bora kwa wateja, ndiyo sababu leo tunawapongeza.
Oh kaka.
Adada, jasho lenu halijapotea, jamii naona nyie ni mashujaa.
Potea.
Kwa kura zetu tumeamua, sasa ni wakati wa kusherehekea. Shangwe za Mara, tuzo za kwetu.
Tuzo za Mara. Asante studio. Usilie madam, usilie, njoo. Njoo ulilie hapo. Usilie jamani. Usilie, tuzo yako hii. Tumpigie makofi tafadhali Anastasia Kilati. Asante ndugu wadau, huyu ni mdau shupavu ambaye pia ni katibu wa TWCC, Tanzania Women Chamber of Commerce mkoa huu wa Mara. Tumpigie makofi tafadhali. Karibu kwa neno la shukrani.
Sasa tusherehekee.
Asante. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbona wanaitikia walioko huku? Mmechoka? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Anastasia Maximilian Kilati, katibu wa Tanzania Women Chamber of Commerce mkoa wa Mara. Lakini pia ni mkurugenzi wa Edberin Product, wauzaji, watengenezaji na wasambazaji wa product za Edberin zinazopatikana wilaya ya Tarime. Ninamshukuru sana Mungu kwa nafasi aliyonipa siku ya leo. Katikati ya wengi, katikati ya wanawake wengi nimeonekana mimi. Sio kwamba mimi nimetenda yaliyo mema sana hata kustahili heshima hii ambayo leo ninaipata mahali hapa. Sijalia kwa uoga, nimelia kwa sababu ya heshima ya wana TWCC. TWCC imenifanya leo niwe hivi nilivyo. Wakati nakabidhiwa majukumu ya mkoa sikujua kama ningeweza kuiendesha TWCC, lakini kwa kushirikiana viongozi waliomaliza muda na wanachama tumekuwa na ushirikiano, wamenipa nguvu mpaka kuaminika. Leo ninapigiwa kura kama mwanamke mwenye ushawishi. Nimefika hapa kwa sababu ya TWCC. Ni washauri wanawake ambao hamjajiunga na TWCC na vijana, karibuni kwenye chemba yetu ya wanawake, ni sehemu salama. Nipende kabisa kuishukuru familia yangu, ninamshukuru sana binti yangu, yeye ni sababu ya mimi leo kuwa hapa. Lakini pia nimelia kwa mengi. Tuzo hii niliyoipata leo, ninaomba iende, nitoe heshima kwa marehemu Mgimba, meneja wa SIDO aliyefariki dunia. Yeye ni sababu ya mimi kujiunga na TWCC. Aliponikuta wilaya ya Tarime na bidhaa zangu, alisema nastahili kuwa kwenye chemba ya wanawake. Kwa hiyo kama leo angekuwepo, tuzo hii ingekuwa ni heshima kwake. Lakini sasa tuzo hii inakwenda kuwa heshima ya TWCC.
Ndio.
Sitaitunza ndani kwangu, nitaiweka katika ofisi yetu ya TWCC kwa sababu wameniheshimu, wameniamini, wamenipa thamani. Kipekee nawashukuru watu wa HOLYSMILE, ninaheshimu mchango wenu, ninauthamini na ninautambua.
Ndio. Tupo live.
Asanteni sana kwa kunipa thamani kama mwanamke mwenye ushawishi. Baada ya kumaliza hayo, ninawakumbusha jamani, tuna jambo letu la Mwenge, tuna bonanza linaendelea, msipange kutuangusha.
Tupo live. Tupige makofi tafadhali. Mpeni na maua yake sasa pale, mpeni maua. Wow.
Saluni za mitaani mpaka bakiri za halisi wamepamba maisha yetu kwa kazi zao za thamani.
Wow, wow. Tuzo amechukua, ameshachukua tuzo yake. Amechukua iko wapi? Ile kule.
Pia restaurant, maduka pia ameleta ladha ya kipekee.
Tuzo imeshatangulia.
Ni muda wao kutambuliwa, wapigwe makofi, washangiliwe. Tumeamua kwa kura
Haya, asante sana dasi wangu wa Rorya. Karibu mbele. Leo ni mchaka mchaka. Leo ni kufurahi na wadau shupavu.
mpaka bakiri za halisi wamepamba maisha yetu kwa kazi zao za thamani.
Wadau shupavu oye! Tuzo tunazo hatuna?
Pia restaurant.
Ndio kwanza tumeanza, tuko live.
Muda wa kutambuliwa,
Mheshimiwa Das, asante sana. Utanikabidhi kipengele cha Best Male Community Public Influencer. Huyo alikuwa ni mwanamke mwenye ushawishi, yuko pia mwanaume mwenye ushawishi. Mshindi wetu wa leo si mwingine ni MC Ima kutoka Rorya. Tumpige makofi tafadhali.
tunapiga runza mitaani mpaka bakiri za halisi.
Hey. Hey.
Wamepamba maisha yetu kwa kazi zao za thamani. Yeah, restaurant, maduka pia
MC Ima. Tuzo za Mara.
toka saluni za mitaani mpaka bakiri za halisi.
Haya, njoo ushukuru.
Wamepamba maisha yetu
Haya, asante studio, tuko live.
Kama unaweza ukaimba nami, ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Umenipa jina Baba, nina kushukuru. Doze
He, ulio yatenda kwangu ni mengi,
ni mengi. Tufungue studio
shuhuda zako hazielezeki.
zako wazimalizia, fanya ili umetenda lile, washukuru wadau, wewe ni mdau shupavu.
Umetenda hili, umetenda lile. Thank you. Hata nikizungumza sana, lakini mwisho wa siku niseme tu asante kwa sababu kupitia wadau shupavu siku ya leo hii tuzo, naomba niwe mkweli, hii tuzo ni ya kwanza kwenye maisha yangu, lakini cheti hiki hapa ni cheti cha tatu.
Ndio.
Cheti cha kwanza ni cha kuzaliwa,
Okay.
cha pili ni darasa la 7B, na hiki ni cheti cha tatu. Naomba makofi kwa ajili yangu tafadhali.
Kwa wewe uko single? Cheti cha ndoa una?
Hii ni ya tatu. Cheti sina hakika sana kwenye swala la ndoa.
Tumwachie Mungu.
Nimeoa nikiwa Mwanza, lakini kwa hapa Musoma niko single.
Baba nina kushu.
Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa wale ambao wote tumeweza kunipigia kura, kwa sababu wakati ninaingia hapo kuna mtu alitamka akaniambia, wewe ndio MC Ima, nilipiga kura wakati sikufahamu. Nikushukuru sana wewe ambaye umenipigia kura, na hata wewe ambaye hujanipigia kura nakushukuru pia, kwa sababu naamini utanipigia kura tena tutakapokuja kwenye zile tuzo za kanda. Kwa hiyo naomba kura yako kabla hata hatujatangazwa, naomba kura yako kwenye kuwania kile kipengele upande wa kanda. Asante sana, Mungu wa mbinguni awabariki.
Ndio. Asante sana, tupige makofi ya msima. Tuzo za Mara. Piga picha.
toka saluni za mitaani,
Asante studio. Nikumbe governor. Governor, njoo kabidhie tuzo ya DJ bora wa mwaka. Dasi wao pia amewasindikiza. Dasi alipiga kura na amewasindikiza wapiga kura wake. Tumpigie makofi Dasi tafadhali. Oi. Asante sana mdau shupavu. Karibu sana. DJ wetu wa mwaka si mwingine DJ Badman.
toka saluni za mitaani mpaka bakiri za halisi.
DJ Badman si
Mara tumeshiriki online, tumepiga kura, leo washindi wanajulikana.
mdau shupavu, siku ni wako kwa moyo mmoja, ushindi wako mpaka asubuhi.
Mdau shupavu, siku ni wako, Mara tumeamka kwa moyo moja, tuzo zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi.
Haya, karibu.
Asante sana kwa niaba ya DJ Badman kutoka kampuni ya Fathers Voice Company Limited wanatoa huduma ya muziki, MC na matangazo Musoma. Tunatoa shukrani za dhati sana kwa wote mliompigia kura. Mungu awabariki sana. Asante.
Asante sana The Golden Voice kwa niaba ya MC, kwa niaba ya DJ Badman. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo ya mwisho kwenye kipengele cha tuzo za kushindaniwa ni Best Content Creator, mbunifu bora wa maudhui mtandaoni.
Toka saluni za mitaani,
Mshindi wetu wa leo, kabla sijamtaja, nimuombe sasa mkurugenzi, meneja wa MK Hotel, Mr. Julius, karibu mbele.
toka saluni za mitaani, ni muda wa kutambuliwa, wapigwe makofi, washangiliwe.
Meneja wa MK. Malizia tuzo za wadau shupavu, tuende nyumbani. Washangilie kwa kula zetu tumiliki
Tumeamua kwa kura zetu, wakazi wa Mara tumeshiriki, online tumepiga kura, leo washindi wanajulikana.
kula.
Mdau shupavu.
Haya, asante sana. Mshindi wetu jioni leo, usiku wa leo, si mwingine ni Musoma Comedian. Karibu upokee tuzo yako hii. Kama kijana mwenye maudhui mtandaoni, ni mchekeshaji huyu, anachekesha. Ingia kule TikTok utamuona, Instagram isipokuwa M-Pesa. Tumpigie makofi Msoma Comedian.
Toka saluni za mitaani mpaka bakiri za halisi, wamepamba maisha yetu kwa kazi zao za thamani.
Ya haya,
Pia resto toka
mwanzo mimi nilifikiri ni kijana wa Kongo, kumbe ni Mtanzania Mara. Karibu sana useme neno. Wow.
Asante. Kwa heshima na taazima kubwa, nianze na kuwasalimia kaka zangu, dada zangu, wazazi, walezi, viongozi wa serikali. Kwa majina naitwa Hasani Mauna, lakini jina la sanaa natumia Msoma Comedian. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa mashabiki zangu walionipigia kura na kuniwezesha mimi leo kuchukua tuzo hii. Nipende pia kuwashukuru HOLYSMILE kwa kuzileta tuzo hizi katika mkoa wetu wa Mara. Naweza nikasema ni mkoa ambao tulikuwa nyuma sana kwenye masuala ya kiburudani na vitu vingine, lakini kwa sasa hivi mkoa wetu unaenda kuwaka moto. Asante sana.
Mpigie makofi tafadhali.
Toka saluni za mitaani mpaka bakiri za halisi,
Haya, asante sana. Nikumbe sasa mgeni rasmi usogee hapa sasa kwa ajili ya kukabidhi tuzo hizi za mwisho, tumalize kabisa, tufunge zoezi hili, uhutubie Kadamnas na kisha tumalize usiku wa mdau shupavu.
toka saluni za mitaani
Haya, tangazo muhimu, tuzo zilizobaki ni tuzo za mwisho za wadau shupavu muhimu maalum. Niombe usiondoke kabla mgeni rasmi hajahutubia. Nikuombe sana. Tuzo hizi ni za mwisho, tunamalizia hapa. Tumekuja kwa ajili ya tuzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika makundi mbalimbali pia tunatambua pia mdau shupavu kwenye uongozi, lakini pia na madini, Bwana Emmanuel Andrew Kitole, tafadhali karibu upokee heshima hii kama mdau shupavu msimu huu wa mwaka 2024-2025. Bwana Emmanuel karibu. Lakini pia wakati wajiandae Josephina Marcos Nyangas.
kofi washangiliwe. Tumeamua kwa kura zetu, wakazi wa Mara tumeshiriki, online tumepiga kura, leo washindi wanajulikana. Mdau shupavu, usiku ni wako, Mara tumeamua.
Nyangas, karibu sana. Mdau shupavu kwenye sekta ya madini na maendeleo ya wanawake mkoa wa Mara. Tumpigie makofi tafadhali Madam Josephina Marcos Nyangas.
Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah. Kwa wateja ndiyo sababu leo tunawapongeza. Adada, jasho lenu halijapotea, jamii naona nyie ni mashujaa. Kwa kura zetu tumeamua, sasa ni wakati wa kusherehekea.
Malikia madini, tumpigie makofi tafadhali. Tusogee
Shangwe za Mara, tuzo za kweli, mdau shupavu.
Mdau shupavu.
Hili ni tamasha la historia, mdau shupavu, usiku ni wako.
Mdau shupavu, usiku ni wako.
Mara tumeamka kwa moyo mmoja, tuzo zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi. Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah.
Haya, tumpigie makofi tafadhali.
Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah. Mpaka asubuhi.
Usiku wa pekee, tamasha la mdau shupavu Saloon Bakery Restaurant.
Okay, asante. Haya, sema neno kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kwa dhati kabisa nipende kushukuru kwanza serikali yangu ya Tanzania kutambua kuwa kuna mwanamke ambaye anaweza kachimba, na vile vile nitoe pongezi kwa chama cha FEMATA kutufinyanga sisi kina mama kwa wachimbaji wadogo. Hii tuzo ya leo kwangu ni tuzo ya 5. Nina mwaka jana 2024-25 nimepata tuzo ya umalikia wa madini Tanzania nzima, tukiwa tunashindana mikoa 24, lakini Mungu alinisaidia nikawa mshindi.
Tumpigie makofi tafadhali.
Na vile vile napenda kumshukuru mume wangu kwa sababu ameniruhusu kufanya hii kazi, na napenda hata angepita hapa mbele kwa sababu ni kiungo ambacho kimenisaidia.
Muda.
Karibu mzee.
Husband ni chap chap.
Leo ni usiku wa wadau shupavu, mkoa wa Mara na wanawake, shujaa wa Mara, tunakutambua, kutambua.
Bwana Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa madini ni maisha na ni utajiri. Piga kelele kwa madini.
Kwa kumalizia,
Nikimalizia, huyu ni mzee wangu ambaye ameniwezesha akanikubalia. Kuna wababa wanasema kuwa wachimbaji ni single mother, hakuna. Halafu wanatuita wauni. Hasi sisi wauni, tuna waume zetu na tunafanya hii kazi, na ni ofisi kama ofisi nyingine na ni ajira kama ajira zingine. Asanteni sana, mbarikiwe.
Tumpigie makofi tafadhali.
Toka saluni za mitaani mpaka bakiri za halisi, wamepamba maisha yetu kwa kazi zao za thamani.
Hongera sana Josephina, hongera sana Mister. Haya. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, tubizie mdau shupavu kwenye sekta ya madini ambaye yeye ni mdau shupavu kwenye uwekezaji lakini pia na ujenzi. Si mwingine ni Master Joseph Lobi.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Oh yeah, oh yeah.
Ujasiriamali umeinuka, watu wamejituma bila kukata tamaa.
Tumsindikize.
Huduma bora kwa wateja, ndiyo sababu leo tunawapongeza.
Ah, brother.
Adada, jasho lenu halijapotea, jamii naona nyie ni mashujaa. Kwa kura zetu tumeamua, sasa ni wakati wa kusherehekea.
Sogea kwa hapa.
Shangwe za Mara, tuzo za kweli, mdau shupavu.
Tuzo za Mara, hey, tuzo za kweli. Mdau shupavu.
Hili ni tamasha la historia, mdau shupavu, usiku ni wako.
Ni wako sana.
Mara
Karibu kwa neno shukrani kidogo au unaja kuongea?
Mara oye! Nipende kushukuru HOLYSMILE kwa mkurugenzi wake Arnold Bweichum kwa kutuona kuwa tunafaa katika kusaidia jamii, ikiwa imeona pia kampuni ya Baseline kwa ubora wetu. Sio kwamba sisi tunafaa, lakini alisema kuna point. Kwa mfano usafirishaji, sisi tumeongoza kuchafua mazingira kwa kuchimbisha dawa. Basi sisi tulikuja na mbinu mpya ya kuchimba dawa ndani ya basi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia. Asanteni.
Haya, tupigie makofi tafadhali. Haya, Bwana Musa Lioba Deus, karibu sana. Mdau shupavu kwenye sekta ya maendeleo ya jamii lakini pia na uongozi. Karibu sana Bwana Musa Lioba Deus.
ameleta ladha ya tumeamka kwa moyo mmoja, tuzo zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Tusogee wadau shupavu kwa uchache.
Ujasiriamali umeinuka, watu
Mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya, kaka yangu Juma Chikoka, waheshimiwa waandamizi wa viongozi wa serikali mbalimbali waliopo hapa, ndugu zangu wadau shupavu. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa ndugu yangu Bwire ambaye ameona umuhimu wangu katika tuzo hii aliweza kunipatia usiku huu. Lakini pongezi nyingi zimwendee sehemu ninapofanyia kazi mimi, hususan marafiki zangu ambao nimepatana nao, akiwepo ndugu yangu Junior. Hii ni tuzo yangu mimi, lakini ni tuzo ya watu ambao nashirikiana nao katika sehemu mbalimbali. Siku ya kwanza akiwa anafanya shughuli hii ya kuweza kuzindua mdau shupavu mkoa wa Shinyanga, tulikuwa naye, na mmoja kati ya watu walioshinda tuzo hizo ni sehemu ninayofanyia kazi ambayo ni Jambo Food Product Limited. Kwa hiyo nawapenda sana, hapa ni nyumbani, na Mungu aendelee kutubariki na kila laheri, utimize ndoto yako. Natamani tuzo hizi ziendelee kubwa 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 kadri uwezavyo, walau uweze kufurahia jasho unalovuja kila siku kwa ajili ya wanajamii. Asanteni sana.
Asante, tupigie makofi tafadhali. Naomba pia kwa kutambua mchango wa sekta ya afya, Flavia Mtunda Chacha, Dr.
toka saluni
Chacha Memorial Hospital, tafadhali kama yupo. Hayupo. Haya, weka kule. Weka kule, hayupo. Haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna mdau shupavu mwekezaji kwenye sekta ya madini, si mwingine Chacha Gesora Soya One Limited. Tupige
kwa kazi zao za thamani, pia restaurant, maduka pia ameleta ladha ya kipekee.
Soya One.
Ni muda wao kutambuliwa, wapigwe makofi, washangiliwe.
Wana Soya One wote tusogee hapa.
Tumeamua kwa kura zetu, wakazi wa Mara Shiriki online tumepiga kura, leo washindi wanajulikana.
Tujipange vizuri kabisa. Wele jina sikuoni.
Mdau shupavu usiku ni wako, Mara tumeamka kwa moyo mmoja.
Mdau shupavu sikuoni.
Tuzo zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi. Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah.
Soya Wani oye. Tupigie makofi Soya Wani.
Ujasiriamali umeinuka
Asante sana. Na hapo hapo shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nipende kusema kwamba tumependeza sana, na niweze kukushukuru mheshimiwa kwa kazi nzuri unayoifanya. Mimi ninakuona ukienda mbali sana. Utaenda mbali maana inaonekana unatambua juhudi za watu. Nipende kusema kwamba ndugu zangu, tutiane moyo. Huyu kijana mimi nimeona ana kitu ndani yake, lakini ninakuhakikishia mweke Mungu mbele, utaenda mbali. Mimi nipende kusema hivi, mimi ni mkurugenzi wa Soyawani Limited, ni mchimbaji wa madini. Madini ni maisha, madini ni utajiri, na tunahitaji shughuli kama hizi. Hapa ninawakilisha wachimbaji wote wa mkoa wa Mara. Na wakati mwingine ukifanya shughuli kama hii, uzuri huyu mheshimiwa ambaye ni mgeni rasmi ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Mtumie, na tunaomba Mungu aendelee kumweka mahali hapa. Taimu ijayo atakuletea watu wengi sana, na sisi tutakuwa pamoja na wewe. Taimu ijayo tutakuwa sisi mabalozi. Lakini bila kusahau kwamba tunaenda kwenye mambo ya uchaguzi. Tunachohitaji ni amani. Tunaomba kwamba tuiombee nchi yetu ambaye ni nchi pendwa, haiko sehemu yoyote duniani. Na kitu kingine, tutiane mioyo. Kazi ambayo tumekuja hapa, kwa kweli tumekula, tumekunywa, tumecheka, tumefurahi. Na pia tunapoenda kutoka mahali hapa, Mungu wa mbinguni atulinde ili tufike salama. Kwa niaba ya wachimbaji wa madini mkoa wa Mara, acha na mimi niweze kuwawakilisha na shilingi milioni 1 hapa kusupport wewe kijana pamoja na shughuli yako.
toka saluni za mitaani mpaka bakiri za halisi.
Asante sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kuiombea serikali yetu pendwa ili kusudi tuweze kufikia malengo yetu. Asante sana.
Shangiliwe, tumeamua kwa kura zetu, wakazi wa Mara tumeshiriki, online tumepiga kura, leo washindi wanajulikana. Mdau shupavu usiku ni wako, Mara tume
Asante sana mkuu wa wilaya kwa kuendelea kutupa ulinzi mahali hapa. Asante sana. Mungu akubariki sana. Akupe hitaji la moyo wako.
yeah, ooh yeah, ooh yeah.
Aisee, taongea baadaye, ngoja ashuke kwanza. Wadau shupavu, muendelee na ubunifu huo, ni mzuri sana. Tumpige makofi tafadhali Soya Wani.
Ujasiriamali umeinuka, watu wamejituma bila kukata tamaa. Huduma bora kwa wateja, ndiyo sababu leo tunawapongeza.
Haya, asante sana, tumpigie makofi ndugu yangu jamani.
Ada
Soya Wani kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni milioni 1.
sasa ni wakati wa
Tumpigie makofi tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika makundi pia ya kijamii kupitia ofisi ya mkurugenzi, makundi pia yapo ambayo wamechukua pesa za 10% na wameisha pia vizuri. Hawa ni umoja wa fundi wedding ambao walichukua pesa ya 10% ya halmashauri na wanafanya kazi nzuri kupitia ofisi ya maendeleo ya jamii. Umoja Wedding, karibuni sana, pokee tuzo hii ya heshima kutambua mchango wenu kwenye sekta ya ujasiriamali kama vijana.
oh yeah.
Tuwapige makofi tafadhali.
Siku wa pekee, tamasha la mdau shupavu Salon toka saluni za mitaani mpaka
Vijana shupavu hawa. Lakini pia wakati hoja ndiye CRDB Bank tawi la Musoma.
kwa kazi zao za thamani, yeah, restaurant, maduka pia ameleta ladha ya kipekee.
Haya, CRDB Bank tawi la Musoma.
Ni muda wao kutambuliwa, wapigwe makofi, washangiliwe. Zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi.
Asante sana Soyawani, barikiwa mno.
Oh yeah, ooh yeah,
Edwin, umeona hiyo? Wadau shupavu hawa.
ooh yeah, ooh yeah. Ujasiriamali umeinuka, watu wa
Haya, asante sana CRDB. Haya, Milan Lounge kutoka Tarime, mheshimiwa mgeni rasmi, katika upande wa vituo bora vya baa na burudani mkoa huu wa Mara, tumetoa tuzo heshima kwa Milan Lounge wanapo mkoa huu heshima sana. Kipekee karibuni sana, mpokee kwa niaba ya mkurugenzi tuzo hii ya heshima, mwambie kwamba tunampenda sana mdau shupavu huyu.
toka saluni za mitaani mpaka bakiri za halisi, Wamepamba maisha yetu kwa kazi zao
Wakati huo pia Kacha Women Group mnajiandaa, ujasiriamali bora hawa. Kacha Women Group tujiandae.
yeah. Ni muda wao kutambuliwa, wapigwe makofi, washangilie.
Hamna shida, karibu kwa uchache.
Habari. Kwa majina naitwa Mainda, ni mwakilishi wa Mila Lounge Lounge, lakini pia ni manager wa pale. Natoa shukrani sana kwa waandaaji wa tuzo hizi, lakini pia natoa shukrani pia kwa wateja wetu ambao mnaendelea kutusapoti. Jamani, kwa ambaye hamfahamu, Mila Lounge Lounge ipo Tarime, ndio kiwanja bora cha kutoa burudani. Kwa hiyo tunawapenda, tuendelee kusapotiana. Asante.
Huduma bora kwa wateja, ndio sababu leo tunawapongeza.
Haya, asante sana, tumpigie makofi.
Adaba, jasho lenu halijapotea, tunaona
Yuko single amesema. Haya, studio, kikundi bora cha ujasiriamali. Pia mheshimiwa mgeni rasmi, hawa pia na wao pia ni wajasiriamali waliochukua pia fedha za 10% wanatengeneza batiki hawa kina mama. Wanaitwa Kacha Women Group kutoka mkoa huu wa Mara, halmashauri ya Musoma. Tuwapigie makofi tafadhali Kacha Women Group.
Ooh, yeah, ooh, yeah. Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah.
Wakati wajiandae.
Mpaka asubuhi
Flora Ibrahimu mwenyekiti wa TAWOMA Mara.
Huu ni usiku wa pekee, tamasha la mdau shupavu Saloon Bakery Restaurant kila sekta.
Shukrani, karibu, karibu.
Kwa ufupi tunamshukuru sana Mungu kwa hapa alipotufikisha sisi kikundi cha Culture Women Group. Tuko pale barabara ya Majita Road, kituo cha mafuta cha Sheli. Ukifika tu hapo utatuona, utakuta midoli nje imevalishwa nguo za batiki, na pia tunatengeneza hizo batiki na shanga. Kwa kweli wakina mama karibuni, na wakina baba mashati yenu tunayo. Karibuni sana.
toka saluni za mitaani bakiri za halisi
Tuwapigie makofi Kacha hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutambua pia mchango wa sekta ya madini.
kwa kazi zao za thamani, pia restaurant, maduka pia ameleta
Tuna tuzo pia mbili, ya kwanza ya TAWOMA, lakini pia ya pili ya mwenyekiti ambaye ni Flora Ibrahimu, chairman wa TAWOMA mkoa wa Mara.
kutambuliwa, wapigwe makofi, washangiliwe.
Madam Flora, karibu sana mwenyekiti, upokee tuzo hii ya heshima kama mwanamke mwenye mchango kwenye sekta ya madini na kiongozi anayeongoza wanawake kada ya madini.
Kura zetu wakati wala tunashiriki, wananchi wapiga kura leo, washindi wanatupa mpaka asubuhi. Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah.
TAWOMA oye, mmependeza, ni madini.
Ooh yeah. Ujasiriamali umeinuka toka saluni,
Soyani kafanya jambo, nanyi pia mfanye jambo. Karibu kwa shukrani mamangu.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Wote mmependeza. Mimi ni mwenyekiti wa shirikisho la wanawake wachimba madini mkoa wa Mara, TAWOMA. TAWOMA ni shirikisho la wanawake wachimba madini Tanzania, lina wanachama mikoa 24. Mkoa wa Mara ukiwa ni mwanachama. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika hili la HOLYSMILE ambalo linaweza kutambua wadau wa sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya madini. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nipende tu kusema kwa ufupi kwamba mkoa wa Mara ni mkoa wa pili kimadini Tanzania kwa kuchangia pato la taifa. Kwa hiyo wachimbaji wa mkoa wa Mara tuko mbioni sana kuipiku Geita, lakini hii yote ni kwa sababu ya uongozi bora na usimamizi imara wa tume yetu ya madini iliyoko mkoa wa Mara, kwa kuhakikisha kwamba watu wa tume ya madini hawatuachi mbali wachimbaji wa madini mkoa wa Mara. Kila hatua tuko nao. Napenda kumtambulisha kiongozi wetu ambaye ni afisa wetu wa madini, hakutuacha, ameambatana na sisi katika hafla hii. Asogee hapa mbele awasalimie wadau, lakini wote nadhani atawakaribisha katika sekta ya madini muweze kuchimba au kununua.
Afisa madini mkoa wa kimadini mkoa wa Mara, tumpigie makofi tafadhali afisa madini. Kumbe uko live hapa.
toka saluni za mitaani.
Karibu sana madam.
Habari za jioni mabibi na mabwana.
Ni njema sana madam, karibu sana.
Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi inaendelea.
Sababu muda umeenda sana, tusiongee sana.
Ndio. Amina.
Kikubwa tunawakaribisha katika sekta ya madini. Kama mlivyosikia, madini ni maisha, madini ni utajiri, na tumeona.
Ni utajiri pia. Uko live. Tumeona.
Karibuni sana.
Amina shida. Mimi nimeona Chacha amefanya jambo pale. Karibuni sana TAWOMA. Mungu abariki sana.
Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru mkurugenzi wa HOLYSMILE kwa kutambua sekta ya madini, na sekta ya madini ndio sekta mama na baba hapa Tanzania.
Ndio.
Kwa utaratibu huu na kuomba kipindi kingine kama ni mwakani Usituache sisi sekta ya madini tupo wengi sana na tutashiriki moja kwa moja bila kusita. Na nadhani umeona mfano wetu kupitia ndugu yetu yule wa Tarime, amefanya vitu vizuri, lakini utakapotuandaa mapema tutakuja tumejipanga vizuri zaidi ili kusapoti hili jambo.
Mfano,
Ni zuri sana na linaleta hamasa kwa wadau mbalimbali wakiwemo wa sekta ya madini. Asanteni sana.
tuwapigie makofi TAWOMA tafadhali.
Toka saluni za mitaani,
Asante. Mgeni rasmi pia sekta ya elimu wako ndugu zetu Amani Schools. Amani Schools, sekta ya elimu, shule za
toka saluni za mitaani,
Amani.
Amani.
wamepamba maisha yetu kwa kazi zao za thamani.
Karibu sana chap chap.
Kila tumeshiriki online, tumepiga kura, leo washindi wanajulikana. Mdau shupavu, usiku ni wako, mara tumeamka kwa moyo mmoja. Tuzo zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi. Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah.
Habari ya saa hizi wadau mkoa wa Mara. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa utambuzi huu ambao HOLYSMILE wameufanya kwa mkoa wetu wa Mara kwa kutambua taasisi yetu ya Amani. Taasisi ya Amani ni shule ambayo ina awali, msingi pamoja na sekondari. Tunawakaribisha sana wadau wa mkoa wa Mara wote wanaoshughulika na mambo ya elimu. Tunatambua viongozi wetu akiwepo DO wa manispaa yetu ya Musoma. Asante sana kiongozi kwa kuendelea kutulea na hatimaye tunaendelea kutambulika katika hatua hii. Zaidi sana karibuni Amani, karibuni Mara, watu wote. Mungu awabariki sana.
Asante sana Ongela, Mungu abariki sana. Amina. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta pia ya mikopo na fedha wako pia CDC Microfinance ambao wako pale Tarime. Kipekee basi naomba mwakilishi Madam Anna upokee kwa niaba yao kwa sababu hawapo. Yes, kwa niaba upokee kwa niaba yao. Pande ule kule. Wakati huo naomba pia mtumishi kutoka Mwalimu Nyerere Hospital. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, pia sekta ya afya tumetambua taasisi ya Mwalimu Nyerere Memorial Regional Referral Hospital mkoa huu wa Mara kama taasisi bora kwenye sekta ya afya. Kipekee basi nimwombe kama kuna mtaalamu yote, bibi yote kutoka ofisi hiyo ya Mwalimu Nyerere Memorial aje pokee tuzo hii. Catherine Olio. Catherine, kwa niaba ya taasisi ya Mwalimu Nyerere, karibu pokee tuzo hii.
Toka saluni za mitaani, toka saluni za mitaani mpaka bakiri za halisi, wamepamba maisha yetu kwa kazi zao za thamani.
Wakati huo ajiandae Noga Sports House and Kids Store, mdau shupavu sekta michezo.
Yeah, restaurant, maduka pia ameleta ladha ya kipekee. Ni muda wao kutambuliwa, wapigwe makofi, washangiliwe.
Asante sana, barikiwa. Kwa niaba taasisi ya serikali hiyo.
Tumeamua kwa kura zetu, wakazi wa
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema, kweli Musoma ni njema, tena ni njema sana. Hebu tupige makofi. Asanteni sana, karibuni sana Musoma.
piga rumba mpaka asubuhi.
Asante sana Noga Sports, karibu sana mdau shupavu kwenye sekta ya michezo.
Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah.
Huyu mdau wa michezo ndani ya mkoa huu wa Mara.
Mashujaa, kwa kura zetu tumeamua, sasa ni wakati wa kusherehekea. Shangwe za Mara, tuzo za kweli, mdau shupavu.
Mara, hey, anaitwa Edwini. Mdau shupavu.
Hili ni tamasha la historia, mdau shupavu, Mara tumeamka kwa moyo mmoja, tuzo zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi.
Mdau shupavu, siku ni wako. Wapi katibu tawala wilaya ya Rorya? Tupo live.
Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah.
Wapi katibu tawala wilaya hii ya Musoma?
Oh yeah, ooh yeah.
Tuko live. Anaitwa Touched by Winnie kutoka Simiyu Empress.
Huu ni siku wa pekee, tamasha la mdau shupavu, Saloon Bakery Restaurant, kila sekta inaleta mabadiliko ina nafasi yake.
Karibu sana. Haya, asante sana Madam, asante, natosha sasa.
Asante Mara kwa kura zako. Sasa tusherehekee.
Haya, kwa ufupi.
Asante. Kwanza kabisa naomba ni mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeandaa hii tuzo na umeweza kuiona Noga Sports kuwa kama washindi. Sisi Noga Sports tunatoa huduma za michezo, tunauza vifaa vyote vya michezo.
Mpaka bakiri za halisi, wamepamba maisha yetu kwa kazi zao za thamani. Yeah, restaurant, maduka pia ameleta ladha ya kipekee.
Asante sana mgeni rasmi. Kwenye upande wa utalii na hoteli, tunaitambua hoteli ya MK Hoteli kama hoteli bora ya mkoa huu wa Mara.
Tuwapigie makofi tafadhali MK Hoteli kupitia mkurugenzi wake Bwana Kakolo Stefan. Meneja kwa niaba ya MK Hotel, karibu sana kwa ajili ya kupokea tuzo hii ya sekta ya utalii na hoteli bora.
Mdau shupavu usiku ni wako, mara tumeamka kwa moyo mmoja, tuzo zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi.
Tunamalizia tuzo mbili za mwisho.
Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah.
Yeah.
Amani umeinuka, watu wamejituma bila kukata tamaa, huduma bora kwa wateja, ndiyo sababu leo tunawapongeza.
Sababu hawapo. Hongereni sana.
Adada, jasho lenu halijapotea, jamii naona nyie ni mashujaa, kwa kura zetu tumeamua, sasa ni wakati wa kusherehekea shangwe za Mara.
Kwa ufupi,
Habari za jioni hii jamani. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutoa shukrani za pekee kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa HOLYSMILE. Shukrani zingine ziende kwa mkurugenzi wetu Stephen Kikaro pamoja na Martha Kikaro, lakini ziende pia wafanyakazi wenzangu ambao wamefanya tutambulike kama hoteli bora katika mkoa huu. Asanteni sana, karibuni sana. Tuna vyumba vya kila aina na bei zetu ni affordable, kila mtu anaweza kulala. Karibuni sana.
asante sana Bwana Edwin, pokea tuzo hii ya kampuni ya sanaa ambayo ni IDM Arts and Film, ambao leo pia hawapo, wako nje ya mkoa.
Toka saluni za mitaani mpaka hoteli za harusi, wamepamba maisha yetu kwa kazi zao za thamani.
Sekta ya utamaduni, pokea tuzo hii, tuna imani itawafikia.
Pia restaurant, maduka pia ameleta ladha ya kipekee. Ni muda wao kutambuliwa, wapigwe makofi, washangiliwe.
Haya, sekta ya mwanamke mjasiriamali lakini pia ambaye amepambana kwenye hali na mali kwenye ujasiriamali, Mama Jelly Catering.
Tumeamua
Mama Jelly Catering.
tuzo zako ni ushindi wetu, rumba mpaka asubuhi.
Mama Jelly,
Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, oh yeah, ooh yeah, ooh yeah.
karibu pokea kwa niaba.
Ameleta ladha ya kipekee, ni muda wao kutambuliwa, wapigwe makofi, washangiliwe.
Tunamalizia wa mwisho Taoma.
Zao za thamani, pia restaurant, maduka pia ameleta ladha ya kipekee.
Wakati huo Tarime Hardware nasogea hapa na Bwile Primary.
Ni muda wao kutambuliwa, wapigwe makofi, washangiliwe. Tumeamua kwa kura zetu, wakazi wa Mara tumeshiriki, online tumepiga kura, leo washindi wanajulikana. Mdau shupavu, usiku ni wako, Mara tumeamka kwa moyo mmoja, tuzo zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi. Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, oh yeah. Ujasiriamali umeinuka, watu wamejituma bila kukata tamaa, huduma bora kwa wateja, ndiyo sababu leo tunawapongeza.
Anayefuata Tarime Hardware, wakati huo jiandae Bwile Primary School.
Adaba, jasho lenu halijapotea, jamii naona nyie ni mashujaa, kwa kura zetu tumeamua, sasa ni wakati wa kusherehekea shangwe za Mara,
Jamani, tusiondoke, mgeni rasmi ahutubie, tunamaliza tuzo hii ya mwisho. Mgeni rasmi ahutubie na sisi tuweze kumaliza. Hey, tuzo za kweli.
kweli historia. Mdau shupavu, usiku ni wako, Mara tumeamka kwa moyo mmoja, tuzo zako ni ushindi wetu, tunapiga rumba mpaka asubuhi.
Hawa ni sekta ya uwekezaji kwenye ujenzi, Tarime Hardware. Tuwapigie makofi tafadhali.
Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, mpaka asubuhi.
Wengine wasogee huku. Niwaombe msiondoke, mgeni rasmi anahutubia. Baada hapa ahutubie mgeni rasmi tumalize. Niwaombe sana wadau shupavu msiondoke.
Sekta inayoleta mabadiliko inayowezekana. Asante Mara kwa kura zako. Sasa
Karibu sana. Kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Gladys Magubo, ni mkurugenzi Tarime Hardware. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii, lakini pia nashukuru kwa ajili ya HOLYSMILE kwa ajili ya kunipa nafasi hii. Sielewi walinitambuaje, lakini najua Mungu aliwaonyesha, na kwa sababu hiyo ninashukuru kwamba nimepata kwa mara ya kwanza tuzo na nitaifanyia kazi. Ninaamini nitafanya zaidi ya hapo. Mungu awabariki.
Amina Bwile.
Zao za thamani, pia restaurant, maduka pia ameleta ladha ya kipekee.
Asante sana Bwile.
Ni muda wao kutambuliwa, wapigwe makofi, washangiliwe.
Haya, wakati huo pia wajiandae wa mwisho kabisa, Lin Company.
Tumeamua kwa kura zetu, wakazi wa Mara tumeshiriki, online tumepiga kura, leo washindi wanajulikana asubuhi.
Lin Company. Haya, Bwile Primary.
Oh yeah, ooh yeah, ooh yeah, oh yeah, yeah.
Hiyo ni Bwile. Bwile au ni Bwile? Au ni Bwile, Bwile, Bwile kwanza.
Wamejituma bila kukata tamaa, Huduma bora kwa wateja, ndiyo sababu leo tunawapongeza.
Tuwapigie makofi Bwire.
Adada, jasho lenu halijapotea, jamii naona nyie ni mashujaa. Kwa kura zetu tumeamua, sasa ni wakati wa kusherehekea. Shangwe za Mara, tuzo za kweli
Habari za usiku mabibi na mabwana. Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema kuweza kuhudhuria mkutano mzuri kama huu. Naitambua HOLYSMILE kwa mara ya kwanza kuja kuchukua tuzo hii kwa ajili ya shule ya Bwire English Medium ambayo ipo Tarime Nyamwaga, kona ya kuelekea Nyamongo. Nawakaribisheni sana wadau wa elimu, wazazi na walezi. Ni shule ambayo ni nasari mpaka darasa la 7. Pia sisi shule yetu ina advantage kubwa sana. Tunafundisha lugha za kigeni, Kifaransa, Kichina. Karibuni sana sana sana. Vipeperushi jamani, tunaomba mvipokee, tunavyo hapa kwa mawasiliano zaidi. Asanteni sana.
Haya, Shafi, asante sana.
za thamani pia restaurant, maduka pia ameleta ladha ya kipekee.
Lien Company, Shafi Kimanga,
Ni muda wao kutambuliwa, wapigwe makofi washangiliwe. Za thamani pia restaurant, maduka za thamani pia restaurant, maduka pia ameleta ladha ya kipekee.
tupate picha.
Ni muda wao kutambuliwa, wapigwe makofi washangiliwe. Tumeamua kwa kura zetu, wakazi wa Mara.
Haya, asante sana, barikiwe sana. Haya,